On the microphone itwa Girl Official Rose D. Vyema kabisa niko nimejipanga kwa kuhabarisha zile nyingi za kihabari, habari za siasa, jamii, habari za udaku najipatia hapa. Karibu sana mtazamaji popote pale unakotutazama, nikukumbushe kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Tuko na list ya wasanii ambao kabla ya umaarufu walifanya kazi hizi, itakushangaza kiukweli. Marioo, Harmonize, Jaymelody, wao walifanya nini? Tutakwenda kuangazia hii leo kupitia list bora kabisa ambayo nitakwenda kukusimulia Official Rose D. Bana, ni kabla ya kukata tamaa, ukiwasikiliza mastaa hawa katika simulizi za kawaida za maisha, watakupa moyo wa kuzipigania ndoto zako bila kujali upo katika mazingira gani. Watakupa moyo pia kutokana na maneno na kauli zao ili kupambania kile ambacho unaamini unataka ukifanikishe katika maisha yako. Katika hilo, kumbuka kwamba wako baadhi ya mastaa ambao historia zao zilibeba ndoto, hivyo basi ukiwasikiliza wanaweza kukusogeza katika safari ya mafanikio yako. Bana, leo Bio Media inakusogezea baadhi ya mastaa ambao wao wana historia zinazoweza kukupa moyo na kuendelea kupambana zaidi. Tuko na msanii wa kwanza kabisa ambaye ni Nay wa Mitego. Huyu ni msanii wa Bongo Flava. Jina lake kamili ni Emmanuel Elibariki Munisi ambaye maarufu ni Nay wa Mitego. Ingawa alianza kuimba tangu akiwa shule ya msingi kwa maana ya darasa la 3, maisha alimfanya afanye kazi ya kinyozi. Katika mahojiano ambayo aliwahi kufanya alisema, mama alinifukuza baada ya kumaliza darasa la 7. Hakupenda nifanye muziki, nilimwambia naondoka, nitarudi kukusaidia nikiwa nimefanikiwa. Anaongeza katika mahojiano yake anakuambia, matokeo ya darasa la 7 yalipotoka nilifaulu, lakini baada ya kuondoka nyumbani alikuwepo kaka yangu wa kitaa ambaye ni marehemu kwa sasa hivi. Alikuwa anaitwa James Mwambala. Huyo alikuwa na saluni. Aliniambia akimaliza kazi yake ya kunyoa niwe nafagia na kulala hapo. Lakini pia alisema natakiwa kujifunza kunyoa ili nisiwe naomba pesa ndogo. Nikajifunza na ilinisaidia kujilipia ada kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Pamoja na hilo nilikaza buti kuzipambania ndoto zangu na kwa mara ya kwanza niliingia studio mwaka 1998. Hivyo Nay wa Mitego wa sasa hajaibuka ghafla bali alipambana. Msanii wa pili tutamwangazia Harmonize. Bana, bidii na kutokukata tamaa katika maisha ya msanii wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu kama Harmonize ndivyo vilivyompa heshima katika tasnia hiyo. Mbali na muziki, alikuwa anapenda kucheza mpira wa miguu na kufanya biashara ndogo ndogo. Katika wimbo wake wa Never Give Up anaeleza maisha yake kabla ya kupata mafanikio na umaarufu, akisema kuna wakati alikuwa hajui alale wapi, kula kulikuwa sio kwa uhakika na alifanya biashara mbalimbali. Lakini pia tuko na msanii Marioo. Bana, huyu ni msanii anayetamba kwenye muziki wa Bongo Flava hivi sasa, Omar Ali Mwanga maarufu kama Marioo. Yeye alikuwa ni mfanyakazi wa garage kabla ya kutoboa kimuziki, na kilichombeba ni kukubali ama kutokukubali kudidimiza ndoto zake licha ya mazingira magumu kumzunguka. Marioo ambaye anatamba na nyimbo mbalimbali kama vile Hakuna Matata, Mi Amor, For You pamoja na Asante, aliwahi kufanya mahojiano na kueleza namna ambavyo alisota gereji hadi kutoboa kimaisha. Katika nukuu anasema, nilianza kujifunza kutengeneza tenki la mafuta, kuchomelea bati. Nilifanya vizuri kwa sababu nilijua suala la kusoma limeshindikana. Hivyo nikaamua kukaza buti katika kazi hiyo. Gereji nimefanya miaka 3, baadaye nikaanza kuzipambania ndoto zangu za muziki. Lakini pia tuko na msanii Jaymelody. Huyu ni mmoja wa mastaa wenye sauti nyororo katika muziki wa Bongo Flava. Jaymelody kabla hajatoboa kimuziki na kuwa star, yeye aliwahi kuuza mitumba na kufanya kazi ya useremala na alikuwa analipwa shilingi 15,000 kwa wiki, akaona hawezi kutoboa. Na katika nukuu Jaymelody anazungumza anasema, katika kuuza mitumba nilikuwa nafanya kazi ya kuita wateja, unaenda na gari lenye nguo, halafu unashuka, mnapotea, baadaye mnajifanya mnarudi kununua ili kuvutia watu. Baadaye nikaanza kufanya muziki na sasa ndiye Jaymelody mwenye mnamuona leo hii. Aliweza kuzungumza. Na katika kutamatisha hili tumwangazie msanii Lines, msanii wa Bongo Flava ambaye ni Sunday Mangu maarufu kama Lines Sunday Mjida. Kabla ya kuwa msanii mkubwa aliwahi kupitia mafunzo ya jeshi, lakini akaamua kuweka nguvu yake katika kipaji chake. Na katika nukuu anasema, nilikuwa napenda kujifungia ndani na kuimba mwenyewe. Ndipo mjomba wangu aliniambia nina uwezo mkubwa sana wa kuimba.
Hapo ndipo safari ya kwenda studio ikaanza. Ndio maana sibabaishwi na ustaa, niliujenga tangu mwanzo. Aliweza kuzungumza Lines katika mazungumzo yake na mahojiano ya kutaka kujua safari yake ilianzia wapi. Hao ni baadhi ya mastaa ambao tuko na stories zao, na kama Bio Media tumeweza kukusogezea. Kwa wakati mwingine, ungana nasi katika kujua wengi walianzia wapi. Uwe na wakati mwema, kwa heri kwa sasa.